Leo nataka tuangalie fundisho la msingi linalosema kumjua mchungaji wako au mchungaji wako ni nani. Kumjua mchungaji wako au mchungaji wako ni nani. Katika mambo ya kiroho, moja ya jambo lililokuwa muhimu ambalo mtu akishaanza kulifahamu ndiyo mwanzo wake wa Mungu kujidhihirisha kwake, ndiyo mwanzo wake wa Mungu kuanza kujifunua kwake, ndiyo mwanzo wake wa Mungu kuanza kumbariki huyo mtu. Moja ya jambo muhimu ni mtu kupata neema ya kujua mchungaji wake ni nani kwake binafsi. Mbili, kwa kanisa. Tatu, amepewa nini kwake na amepewa nini kwa kanisa. Narudia tena, atakapopata tu neema ya kujua mchungaji ni nani kwake, mchungaji ni nani kwa kanisa lake, amepewa nini kwa ajili yake na amepewa nini kwa ajili ya kanisa. Hivyo ni vitu vya muhimu sana. Ukishabahatika kuvifahamu, utaanza kuona baraka za Bwana. Na nataka nikwambie mwana wa Mungu, sio jambo rahisi wewe kumuelewa mchungaji wako. Shetani atakupa uwepesi wa haraka ujue mchungaji wako ni nani kwako, ni nani kwa kanisa, amepewa nini kwa ajili yako, anawaza nini kwa ajili yako, ni mawazo gani ya ndani yaliyomo ndani ya mchungaji wako. Sio rahisi. Na mahali popote ambapo mchungaji anakuwepo, aongeaje haraka wazo analowaza kwa ajili ya mwanae wa kiroho. Mwanzo Yesu alitembea na Petro, kamuonya na kumkemea mara nyingi Petro. Wanafunzi wenzake yawezekana walikuwa wanamuona Petro mpumbavu alipokuwa anakemewa, alafu anashuka chini, anaulizwa, na nyinyi mnataka kuondoka? Petro anasema hapana Bwana, hapana, tukuache wewe tuende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Siku nyingine anaondoka Petro, Yesu anamuuliza, anasema watu wananisema mimi ni nani? Kulikuwa kuna gumzo linaendelea, watu wanamkashifu Yesu, wengine wanasema ya kwamba anatoa pepo kwa Beelzebuli. Petro anasema hapana, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye juu. Yesu anamwambia Petro, Petro, macho ya damu na nyama hajakufunulia, umeumiza sana akili, sikutarajia. Nataka nikwambie Petro, juu yako nitalijenga kanisa langu, wala kamba za kuzimu hazitalishinda. Katika hali ya ukawaida, aliyetakiwa apewe ule mbaraka alikuwa Yohana. Yohana ndiye alianza kumweleza Yesu kabla ya Petro.
Yohana ndiye amewaambia watu ya kwamba mtazameni mwana kondoo wa Mungu anakuja. Yohana akawang'oa watu mitazamo waliokuwa wanamheshimu. Watu walikuwa wanamheshimu Yohana kwamba huyu ndiye mhubiri mkubwa ambaye tunamuelewa. Yesu alipokuja, Yohana anawaambia hapana, kuanzia leo ng'oeni mtazamo kwangu, kuanzia leo msiniangalie mimi, kuanzia leo yupo anayekuja. Kabla Yesu ajaja, Yohana anaongea, anasema anayekuja nyuma yangu ni mkubwa kuliko mimi, sistahili hata kuzifungua kidamu za viatu vyangu. Lakini kwa bahati mbaya Yohana akupewa cheo cha uchifu apostle. Chifu apostle anakuja kupewa aliyekemewa mara nyingi. Anakuja kupewa mtu ambaye alionekana ya kwamba ni mjinga. Anakuja kupewa mtu ambaye alionekana ana msimamo, kwa sababu sifa ya Petro alikuwa ni mtu ambaye hawezi kutunza maamuzi. Alikuwa anabadilika badilika tu, anabadilika kulingana na upepo, wakimwambia anabadilika. Lakini Yesu anaona mbegu njema ndani ya Petro. Wakati mwingine anamwambia Petro, usiende hivyo, Petro usiende hivyo, Petro nakataa, Petro usiende hivyo. Petro ananyenyekea, anapambana. Mwisho wa siku Yesu anamwambia Petro, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Ndugu zangu, wapendwa wangu, kuna vita kubwa katika ulimwengu wa roho ambayo shetani anapambana na wewe. Usimuelewe mchungaji wako. Usielewe mchungaji wako ni nani kwako. Usielewe mchungaji wako ni nani kwa kanisa. Usielewe mchungaji wako amepewa kitu gani kwa ajili yako, kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya maisha yako. Hiyo ni vita ambayo shetani anaifanya usiku na mchana, kwa sababu anajua siku Frenki utakapojua ndio utaanza kuwa mwanzo wako wa baraka. Kwa hiyo atahakikisha ya kwamba anakubana, anakubana hapo, vita inatokea. Alafu baadaye unakuja, Waswahili wanasema unakuja kukumbuka kujifunika shuka kumekucha. Mambo haya yamewatesa watu wengi, na watu wengi ambao Bwana aliwakusudia waweze kurithi baraka wameshindwa kurithi baraka kwa sababu shetani alipambana nao wasimuelewe mchungaji wao. Sikizeni niwaambie, sikizeni niwaambie. Yesu alipokuja duniani, moja ya kazi aliyoifanya, alianza kuambia watu wasimwamini mtu mwingine yeyote, wamwamini yeye. Si mnakubaliana na mimi kwenye maandiko? Anasema mimi ndimi mchungaji mwema. Anaposema mimi ndimi mchungaji mwema, walikuwepo wachungaji wengine. Sasa Yesu anasema ameshajua ya kwamba ili hawa watu waweze kupenya, lazima nianze kuwatoa kwanza kwenye mtazamo, wasijibakize sehemu nyingine, walete mawazo kwangu, kwa sababu mimi ndiye ambaye njia ya kweli na uzima. Nimekuja duniani ili watoboe huku duniani, lazima wanielewe mimi ambaye nimetumwa na Bwana. Tusome kitabu cha Efeso sura ya 3. Kitabu cha Efeso sura ya 3. Ule mstari wa kwanza mpaka wa 5. Kwa sababu hiyo mimi Paulo anaenda Efeso. Anaongea na watu wa Efeso mambo mazito. Anasema kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wake Kristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Kwanza, jambo la kwanza anawaambia mimi ni mfungwa wake Kristo, alafu nipo kwa ajili yenu nyinyi watu wa Efeso.
Mstari wa pili, ikiwa mmesikia habari ya uwakili wa neema ya Mungu niliyopewa kwa ajili yenu. Anawaambia tena, hiyo neema ya uwakili, hayo mafuta mnayoyaona, huo upako mnaouona, Mungu amenipa sio kwa ajili yangu, amenipa kwa ajili yenu. Mungu anapomleta mchungaji, amemleta mchungaji kwa ajili yako, kwa ajili yenu kanisa. Vyovyote atakavyowekeza Mungu kwa mchungaji, kama mchungaji atapata upako, atapata upako, Mungu atampa upako, sio kwa ajili ya kujitutumua kuwatamishia watu. Upako ni kwa ajili ya kutatua matatizo ya watu. Abebe, ashughulike, akae, abadilishe mitazamo ya watu, waende kule ambako Mungu anataka waweze kwenda. Mstari wa 3, ya kwamba kwa kufunuliwa nalijulishwa siri hiyo, kama nilivyotangulia kuandika kwa maneno machache. Kwa hayo muyasomapo mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Anasema mtakapoendelea kusoma nyaraka zangu, mtakapoendelea kunisikiliza, mtakapoendelea kusikiliza ujumbe wangu, mtakapoendelea kuangalia huduma yangu, mtakapoendelea kukaa chini yangu kuwalea, mtajua, mtaweza kutambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo. Anasema mtaweza kutambua ufahamu wangu. Asemi mtatambua ufahamu wa Mungu. Anasema mtatambua ufahamu wangu katika siri yake Kristo, kwamba mimi nipo kwa ajili ya Kristo. Wewe Fadhili, unapowekeza kutaka kuumiza akili, kujua Mungu, hivi huyu mchungaji uliyenipa anawaza nini? Amebeba nini? Umempa kitu gani kwa ajili yangu, kwa ajili ya kanisa? Anasema mtakapotafuta kufahamu, mtapata kujua ufahamu wangu ulio katika siri yake Kristo. Kwa nini anasema siri yake Kristo? Ndugu zangu, naomba niwaambie, sijapenda kuwa mchungaji wenu, ila yuko aliyenipa kazi ya kuwa mchungaji wenu. Kwa hiyo usiku na mchana najitahidi nihakikishe kazi niliyopewa kwa ajili ya kuwachunga wale watu, yule aliyenipa kazi asione mambo yameharibika, aone mambo yanaenda vizuri. Na ndio maana kuna wakati nitaongea vitu ambavyo ukivitazama na kuvisikiliza vitakuwa kama vinakukera, kumbe sio mimi, ila ni yule aliyeniweka kwa ajili yako, anataka uende somewhere. Yohana sura 6. Yohana sura ya 6. Yohana sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6. Yohana Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 28. Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu? Wanafunzi wanamuuliza Yesu. Wanamuona Yesu mambo yake yanafanikiwa. Yesu ana mafuta. Yesu anafanya kazi ya Mungu inaenda. Wao wanajaribu kufanya, wanaona vitu vimegoma. Wakaamua wamuulize, tufanyeje? Sikiliza. Mchungaji ili awe na ubora wa utumishi wake, inabidi atenge muda wa kumuuliza Mungu, nifanyeje kazi yako? Kwa sababu Mungu ndiye aliyemuita mchungaji huyo. Mchungaji inabidi atenge muda wa kumuuliza baba yake wa kiroho, baba, nifanyeje niweze kupenya? Sikiliza, mwaka jana nilisafiri nikaenda kwa baba. Nilipoenda kwa baba, baba yangu wa kiroho Mzee Alfred, nilivyoenda nikamuuliza, siwezi kusema nilimuuliza nini, lakini nakwambia tu kuna kitu nilimuuliza. Nilichomuuliza kuna kitu niliona akiendi. Kwa hiyo nikamuuliza, nikamwambia, baba, nawezaje kufanya soso kama ulivyofanya wewe nikafanikiwa? Akasema hiyo soso utafanya 1, 2, 3, 4 utafanikiwa. Nilivyoondoka, wakati nimetoka, nikaacha sadaka yangu ya kujifungamanisha na yale matamko na yale maelekezo, nikarudi nyumbani. Niliporudi nyumbani nikaanza kuingia mbele za Bwana, nikamwambia Bwana, niko mbele zako na kusihi katika uwezo wako, na yachukua haya maelekezo na yafungamanisha na nguvu ya uwezo wa jina lako. Mungu wa miujiza, ninaomba neema, ninaomba ufumbuzi, ninaomba msaada. Nilipoomba vile, ndani ya wiki moja nikawa nimefanikisha mambo yangu matatu yaliyonisumbua zaidi ya miaka 4. Hii siri shetani anapambana nayo. Msituone tuko hivi tunaendelea. Kuna wakati tunatengaga muda, tunaenda kwa wazazi wetu wa kiroho. Ila nyinyi washirika hamjajua hilo kwamba sisi ni wazazi wenu wa kiroho. Mimi nalelewa na askofu, mimi nakulea wewe. Askofu ananiangalia mimi kukulea wewe ili uweze kufanikiwa. Askofu hayupo kule, hawezi kukulea wewe. Askofu ananilea mimi, mimi nakulea wewe. Ndio kanuni. Kwa hiyo unapotaka kuweza kuchanua, mtazame huyu aliyewekwa, alafu utaona unaenda mbele. Kanuni. Wachungaji wengi wanawaombea watu wao, ila hawawafundishi kanuni za kufanikiwa. Wachungaji wengi wanawaombea watu wao, ila hawawaambii siri za kufanikiwa. Ili ufanikiwe unahitaji siri ya kufanikiwa. Ili ufanikiwe unahitaji kukaa kwenye kanuni ya kufanikiwa. Twende mstari wa 29. Tuanzie mstari wa 28. Tusome 1 2 3 mstari 28.
Basi wakamwambia, tufanyeje ili tupate kuzitenda kazi za Mungu?
Hilo lilikuwa ni swali walikuwa wanashindwa kufanya. Jiulize wewe kiongozi, umewahi kutenga muda? Nimesema kuna kazi, kuna mambo mawili. Kutenga muda wa kukaa mbele za Mungu, ukaomba wewe mwenyewe, ukamwambia Mungu, naomba nisaidie, nifanyeje hapa? Lakini namba 2, uende kwa mkufunzi wako. Uende kwa nani? Kwa mkufunzi wako. Ndio maana kanisani unaweza ukamkuta. Hebu ngoja niulize swali, kwa sababu tuko darasani. Ngoja niulize swali. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu? Mnakumbuka Yesu siku moja alimponya mwanamke aliyetoka damu miaka 12. Alipomponya kule mwishoni akasemaje? Kuna maneno aliongea Yesu kule mwishoni alipomponya. Alisemaje? Ambapo ule mwanamke alikutana na muujiza, Yesu alisemaje? Akasema, binti yangu Enenda zako, imani yako imekuponya. Sasa naomba tuulizane, Agripina, kati ya Yesu na yule mwanamke kiumri wa kawaida, nani alikuwa mkubwa? Yule mwanamke, kwa sababu Yesu kamkuta yule mwanamke amezaliwa. Kwa nini anamwambia binti yangu mzee wa watu? Asante. Anamwambia binti yangu, imani yako imekuponya, kwa sababu Yesu ni mzazi wake wa kiroho. Anapomtazama kama mwanae, ndipo anaweza akamsaidia vizuri. Ndio maana kuna mahali Paulo anasema mimi sio mtume kwao watu wengine, lakini kwenu ninyi wa Korinto mimi ni mtume. Ndio maana utakubaliana na mimi, mnaweza mkapita sehemu, kuna mtu mwingine akamfanyia tu, yani akamsalimia tu mchungaji wako kwa dharau tu, yani kawaida tu, lakini wewe unasema hivi, jamani, kwa nini wamemsalimia baba mchungaji kwa dharau? Yule mwingine yule sio baba yake, sio mzazi wake wa kiroho. Wewe una hofu naye kwa sababu ni mzazi wako wa kiroho, na wala usimlaumu. Tukipangwa hapa wachungaji hapa, tukipangwa wachungaji watano tukakaa hapo na washirika wakawa wamekuja, tunaonaga hata kwenye makongamano tukienda, unajikuta mtu akimuona mchungaji wake na